In the next 30 days tafuta 3 million. Enda kwa Kaya, deposit 1 million wakupatie gari na utakuwa unalipa monthly 50,000. Sawa sawa. Hiyo 2 million itabaki, enda kwa bank, fungua SDC account. Sawa? Nunua share za kampuni yote yenye graph yake inapita 5.5% per month. Sawa sawa. Ikipita 5.5% per month, we nataka ujue hiyo pesa inaweza kuwa triple. Ukitumia hizo shares kuchukua loan, utapatiwa loan ya kitu kama 7 million because utapewa kama 4 years ya kuilipa. 7 million watakupea juu hizi shares zako uko nazo in hiyo 7 years ama 3 years ya kulipa itakuwa imegrow to that extent. So usipolipa watachukua hizo shares. Si umenipata? Ukishapatia hiyo loan ya 7 million, enda nunua shamba 50 by 100 mahali tu outskirts za Nairobi, Kiambu hapo, eh? Chukua kashamba. Ukishachukua kashamba, nataka uchukue title deed ya hiyo shamba, uende banki ingine uwapatie, uambie ni aje bank, nataka mdevelop nyumba apartments kwa hii shamba yangu, sawa, muiweke ikue nini six floors, ikuwe two bedrooms, ikuwe hivi na hivi na hivi, sawa sawa. Uwape hiyo title deed. Sasa uambie watakuwa wanakula pesa from that apartment for the next 15 years, sawa sawa. For the next 15 years wewe utakuwa unakula tu 20% ama 15%. Mnanipata? Mnanielewa? Sasa in that way utakuwa umetumia 3 million kufanya lifetime investment. Utakuwa na gari, utakuwa na future money because uko na apartment, utakuwa na shares because unaona hii 10% ama 15% utakuwa unalipwa na bank yenye imedevelop apartments kwa shamba yako. Hiyo pesa sasa itakuwa inakusaidia kulipa loan yenye ulichukua kwa bank yenye ulinunua shamba na pia kulipia gari loan. So wewe utakuwa umesimama hivi, uko na gari ya loan lakini haulipi loan. Utakuwa unasimama hivi, uko tu na apartment lakini una na unapata rent kama landlord, sawa sawa, much as ni 25% for the next maybe 15 years. Alafu unajua the good thing is after 15 years, imagine bank yenye imekujengea nyumba itakuwa imemaliza kukusanya pesa yao, si ndio? Alafu gari utakuwa umemaliza kulipia, si ndio? Alafu zile shares zenye ulitumia kama security ya kuchukua loan, umemaliza kulipa hiyo loan, so hizo shares ni za nani? Ni zako. Ukifanya hivyo then utakuwa umeachieve a quarter of what I've achieved in 2026 so far. Na msiniroga boya.